Lakini kwa niaba ya mkoa wetu wa Mbeya na mimi naongozwa na mwenyekiti wangu anaitwa Masaga Pius Karori, kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Mbeya, basi nasi tuungane na Watanzania wengine wote kutoa pole nyingi kwa familia, kwa ndugu na majamaa wa Mheshimiwa Job Ndugai, kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Wanakongwa na Watanzania wengine wote ambao wameguswa na msiba huu. Kwa kweli umekuwa ni msiba wa kushitukiza kidogo, kwa sababu mimi siku chache nadhani mbili nyuma yake nilikuwa namsikia ameshiriki kwenye mchakato wa uchaguzi wa ndani ya chama chake, na baadaye kidogo nikaona misuguano, wananchi wakimwambia apumzike na vitu vingine, lakini akaendelea kusimamia maono yake, na mwisho wa siku tunaona amekwenda na ameibuka mshindi kwa matokeo ambayo mimi niliyaona bila kujalisha yalikuwa yako ni halali ama sio halali. Hilo sio jukumu langu, kwa sababu ni matokeo yao ya ndani ya chama. Lakini siku mbili baadaye tunapata taarifa hii ya kushitukiza, kwa maana jana jioni. Kwa hiyo ni simanzi, tumepoteza kiongozi ambaye ameliongoza taifa letu bila kujalisha ameliongoza kwa fakati ipi, ameliongoza kwa mlengo upi, lakini alikuwa kiongozi kwenye muhimili mkubwa kabisa. Tunakumbuka amekuwa mbunge, nimekuwa nafuatilia historia yake, wananiambia kuanzia mwaka 2000, 2000 ama 2010, 2000, zaidi ya miaka 20 na yupo pale analiongoza jimbo moja, na nafikiri lilitakiwa liwe jimbo la mfano sana kwa maendeleo. Mbunge unakaa zaidi ya miaka 20 upo kwenye jimbo moja, lakini tuliyoyaona ndo hayo. Unaona jana ndo wanasimbua barabara ya kwenda kwake. Hatucheki kwa sababu ya yeye kuondoka duniani, lakini na hili la kusimbua barabara nafikiri inatufundisha sana na limewafundisha wananchi wengi wa Kongwa na wa Tanzania. Kwa hiyo ni pole, ni pole kwa kiongozi wetu, tumeondokewa na kiongozi. Watanzania sio desturi yetu kushangilia mnapoondokewa na mpendwa wenu. Sio desturi kabisa, sio desturi, na mimi nakubaliana na wengine wote kwamba sio nzuri, sio jambo jema. Mnapopungukiwa na mtu tunafikiri ni pengo, kwa sababu mwenye maamuzi ya kuondoa uhai wa mtu ni Mungu mwenyewe. Hakuna yeyote miongoni mwetu ambaye anatamani yeyote aondoke hilo eneo. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu tunajikuta tuko hivyo. Kwa hiyo kile kitu ambacho nimekiona na nimeona watu wengi wametoa comment na hisia zao. Nimemuona mkuu wa wilaya ya Kongwa na yeye amezungumza. Nimeona wadau mbalimbali wamezungumza baada ya zile klipu kutembea, watu wanashangilia. Sasa nafikiri na nikamuona mkuu wa wilaya anasema atakwenda kuzungumza nao vijana. Tena ametumia kauli nzuri sana, na mimi nafikiri nimshukuru, ameona mbele kwamba atakwenda kuzungumza na wale vijana. Lakini kabla hatujakwenda kulaumu sana, na kwa sababu sio desturi yetu, tujiulize kwa nini. Kama sio desturi yetu na sasa imegeuka kuwa hivi, kila mmoja tuulizane kwa nini imekuwa hivi sasa. Nafikiri tuna mambo mengi ambayo tukiyapatia majibu hichi kitu kinaweza kikaondoa. Tusiende kwa kutoa makaripio kwa kusema wamekosea na nini, lakini tujiulize hichi kimetokea kwa sababu gani? Haya mambo yanatokea kwa sababu kila mmoja ana sababu yake na ana maono yake kichwani. Kwa hiyo sio jambo zuri, lakini kabla hatujalaumu tujiulize kwa nini hichi kitu kimetokea. Maisha yetu sisi ya sasa ambayo tuko hai, yaani ukiwa hai ndo unatengeneza maisha yako ama mwisho wako siku utakapoondoka duniani. Sisi sote tuko duniani tunapita, tutaondoka. Haijalishi umeishi kwa muda gani, haijalishi umeishi kwa miaka mingapi, lakini umeacha legacy gani. Ukweli ni kwamba tulio wengi tunasema utakumbukwa, utakumbukwa. Ndiyo, kila mmoja atakumbukwa, lakini utakumbukwa kwa namna ambavyo ulitengeneza ukumbukwe kipindi bado uko hai. Haijalishi upo kwenye uongozi ama haupo kwenye uongozi, upo kwenye familia. Kwenye familia lazima utengeneze legacy ya kusema utakumbukwa kwa jambo gani. Kwenye uongozi lazima utengeneze legacy ambayo itakujenga kwamba utakumbukwa kwa sababu gani. Mheshimiwa Job Yustino Ndugai amekuwa mbunge kwa miaka zaidi ya 20, amekuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Amekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi pamoja na mambo mengine yote, kwa sababu Watanzania tuna unafiki mwingi, tunaanza kusifiana ili hali mtu akiwa ameondoka duniani ndio tunatafuta zile sifa nzuri nzuri, zingine zote tunafunika, na lenyewe hili halijakaa sawa. Amekuwa kwenye muhimili wa bunge, ni nafasi kubwa sana. Mimi kwangu kuna maeneo alifanya vizuri, lakini kuna maeneo mengi alifanya vibaya. Maeneo mengi, narudia, alifanya vibaya. Tunakumbukwa alipokuwa amepata madhara mheshimiwa mwenyekiti wetu aliyepo gerezani sasa, na Mungu aendelee kumsaidia huko, kwa maana ya Tundu Antipas Lissu. Amepigwa risasi zaidi ya 30 na kitu, 16 zimeingia kwenye mwili wake akiwa kwenye matibabu. Ndugai amemuita mtoro, amesitisha matibabu yake, yuko pale, lakini anajua kinachoendelea. Sasa kwenye mazingira kama hayo, ndio maana unaweza ukakuta watu wanaanza kuunganisha doti kwamba Aiza alikuwa ni mtu mwenye roho mbaya na nini. Ninachoweza kusema tu kwamba sisi ambao ni viongozi, bila kujalisha upo kwenye taasisi gani, hata upo kwenye Chadema, kila mmoja atengeneze mazingira yake ili kesho na kesho kutwa Mungu akimchukua duniani, tusiwaachie mzigo mkubwa wale ambao wanabaki, watu wa karibu yetu, watu wa taasisi yetu. Nimemuona mtoto wa kwanza wa Mheshimiwa Job Ndugai wa kike akizungumza. Hakika ukibeba zile hisia, ukibeba yale maumivu ukayaweka kwako, ukaangalia kwa sababu Job alikuwa ni mzazi, alikuwa na watoto, na nimemsikiliza mtoto anasema akiwa kwenye familia alikuwa hapendelei sana kuzungumza na mambo ya siasa, alikuwa anazungumza sana mambo ya familia na mambo mengine. Sasa watoto wake namna ambavyo walikuwa wanaishi na baba yake, lakini baba yake alikuwa na taasisi nyingine huko ambavyo anawakilisha wananchi wengine. Sasa watoto, fikiria unabeba hiyo assumption kwamba ndo unasikiliza ama unajionea kwamba baba yako watu wanashangilia kwa sababu kitu kama hichi. Hiyo feeling yake, hayo maumivu yake, hizo hisia zake, mimi na wewe nafikiri hatuwezi tukazibeba. Mimi nawaombea watoto wale wa marehemu, Mungu aendelee kuwafariji, aendelee kuwapa. Lakini sisi wengine ambao tupo kwenye taasisi mbalimbali, kwenye uongozi mbalimbali, iwe ni somo na funzo. Limetokea kwa Job Ndugai, lilitokea kwa Mrisho Mpoto, lilitokea kwa marais wengine waliopita, linatokea na wengine hata vijijini, sio tu kwa viongozi waliopo kwenye taasisi, hata kwenye vijijini mwetu humo kuna watu hata kuzikwa unasikia wanasema huyu alikuwa mchawi sana, wanachimba shimo refu ni kama wanamkomoa. Zimewahi tukuta kwenye maeneo yetu tunayoishi. Na Watanzania hayo mambo yapo, wanasema huyu alikuwa anatumaliza, huyu alikuwa ni mchawi. Mwingine wanamkimbiza, wanazika asubuhi saa 2, wanashindilia kweli kweli, wanasema sija akafufuka. Sasa haya mambo tunayatengeneza kwa sababu ya maisha yetu tuliyatengeneza kipindi tuko hai. Nafikiri ili litupe somo, lakini litufanye tubadilike sasa kuwa watu wema, kwa sababu hakuna ajuaye kesho yake. Hakuna mtu alitarajia Job Ndugai angeondoka. Wanakongo watu ukiwauliza walio jirani, nimemsikiliza mdogo wake anasema hapana, ameondoka pale nyumbani, ameaga tena, ameondoka akiwa ameshinda. Ungesema labda kwa kuwa alishindwa, lakini ameondoka akiwa mshindi, ni mbunge tayari anategemea, kwa sababu ndio hivyo kupitia tume yetu nafikiri ukipita tu kwenye chama chao ndio unakuwa mbunge tayari.